Commotion outside Mugutha Full Gospel Church. The alleged abduction of Juja MP George Koimburi as he was being driven away in a Subaru Forester with a seemingly skewed number plate to cover up the original number plate. Anne Koimburi, the wife to George Koimburi, was with him at the time, recounts how two men disguised as worshippers joined those people greeting the MP after church before accosting him and forcefully throwing him into a waiting vehicle.
Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro.
Mrs. Koimburi says she tried to fight off the two men but was injured in the commotion as they overpowered her before driving off. The two men in plain clothes did not identify themselves.
Nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo hapo wakafunga mlango na wakaenda wakaweza kuproceed.
But the DCI detectives denied any involvement in the abduction, even as they confirmed that they have been searching for Koimburi since Friday in connection to land fraud cases and alleged misuse of Constituency Development Fund.
Nyinyi ndio tunafaa tuwalilie mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia mtupe mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mna.